Kwanza iendelee kufahamika kwamba mimi ni Mtanzania mzalendo ambaye napenda timu ya taifa, lakini nafika wakati kuiita ile iliyocheza jana kwamba ni timu ya taifa kwangu naona kama fedhea.
Harakati za Bongo.
Kwanza kabla ya ule mchezo mimi sikuwa na imani kabisa na ile timu, na niliandika mapema kabla ya ule mchezo kwa sababu mimi sijacheza professional, lakini nimecheza mpaka daraja la kwanza, nimefanya hivyo. Kwa najua mpira kwa sehemu yake, na ninachokifahamu mimi kwenye mpira ni kwamba mchezaji ambaye anapewa nafasi, anapata nafasi kwenye timu ya taifa ni mchezaji ambaye ameperform vizuri kwenye klabu yake. Sasa Tanzania iko tofauti, na ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba sio kila mtu aliyecheza mpira anaweza kutafsiri mpira. Ndio maana walitokea wakina Ferguson, huwezi kusema aliwahi kuwa Juventus ama aliwahi kuwa Liverpool, hakuwahi kucheza huko. Wakatokea wakina Mourinho, Profesa Wenger, wamekuwa ni watu ambao wamefanya vizuri kwenye mpira kuliko watu waliocheza sana mpira kama wakina Cantona. Unaona ni watu wamecheza mpira, lakini wote kama wamefanya vizuri kuliko wakina Ferguson, wakina Wenger ambao walicheza mpira huko chini lakini sio kwenye level kubwa. Kwa hiyo kucheza mpira kwa Amunike kunatoa tafsiri kwamba si kila mtu aliyecheza mpira anaujua mpira, anaweza kutafsiri mpira. Tumewahi kuwa na walimu wengi kwenye timu ya taifa ya Tanzania, wengi mno, lakini kwa mara ya kwanza tumepata mwalimu bomu kuliko walimu wote waliowahi kuja, kwa sababu ukiangalia ile timu ya Tanzania jinsi ilivyo, alafu ukimwangalia mwalimu ambaye alikuwa anacheza national team ya Nigeria na amefanya makubwa, unamwona Amunike alivyokuwa akiwagaragaza Zambia wakiwa na Kalusha Bwalya ya ndani, lakini unamwona Amunike huyu ambaye sijui ashauriki ama sijui uwezo wake ni mdogo hivi, unawezaje kumwacha mchezaji kama Ajibu ambaye yuko on fire kwenye klabu ya Yanga, ana assist 6, hakuna hata mwenye assist 4 anayefuata nyuma yake, ana magoli 2, unamwacha kwenye national team ana perform vizuri, lakini unawezaje kumwamini Mwantika ambaye Azam anakaaga mwaka hajacheza, ukamwacha beki bora kuwahi kutokea Tanzania Kevin Yondani, amekaa kwenye benchi ameshika tama kama vile mfiwa, yani amekaa kwenye benchi anatafakari moyoni akisema ataonekana hana discipline. Ukicheza mpira unaelewa tu kwamba huyu mimi haniwezi. Sasa anapopangwa unakuwa unasikitika, ndio utamwona mtu kama Yondani amekaa kinyonge. Kwa nini? Kwa sababu Mwantika iwe Tanzania iwe ulimwengu mwingine iwe wapi, hana uwezo wa kumweka Kevin Yondani nje, hana uwezo. Lakini utaangalia mwalimu huyu anamchezesha Mudathir Yahya, anamchezesha na Himid Mao wacheze kwenye dimba, wakati tunaye Jonas Mkude. Kwa bahati nzuri mimi ni shabiki wa Yanga wa kugaragara na kila mtu anajua, lakini hata ukiwa Yanga utakuwa huna akili kama huwezi kujua kwamba Jonas Mkude yuko on fire, utakuwa huna akili. Unawezaje kumwacha Jonas Mkude? Viungo wetu wamekufa wote, wote ni wafu. Timu inaelemewa. Mwalimu anaenda kumtoa fullback aliyempanga winga Gadiel Michael, wakati watu wengi walikuwa wanategemea labda amtoe Kesi, anaenda kumuingiza Kapombe kule. Jamani, tusemeni ukweli, hakuna Mtanzania asiyejua kwamba Kapombe yuko vizuri. Kapombe alitakiwa kucheza hii mechi aanze. Kama mwalimu una busara na unajua kazi yako, huwezi kumwanzisha Kesi ukamwacha Kapombe nje. Huwezi kuacha watu kama wakina Erasto Nyoni, watu ambao wako fiti Januari up to December. Huwezi. Ajibu, angalia timu inavyocheza. Yaani mwalimu anakwenda kuzuia timu inataka matokeo iweze kuqualify, mwalimu anapeleka mabeki, mabeki anawachezesha mbele, timu haieleweki. Abdi Banda unampeleka pale pembeni, wakati pale alitakiwa acheze Gadiel Michael. Huku nilikuwa na Kapombe, hapa ndani ningemweka Banda na Kevin Yondani. Juu yao ningemweka Jonas Mkude, huku ningemweka Msuva, kule juu ningemweka Ajibu, pale ningemweka John Bocco. John Bocco ningemweka acheze na Samatta. Kwa nini? John Bocco angekuwa anacheza rebounds zote tulikuwa tunapiga. Huku pembeni ningemweka Thomas Ulimwengu. Kwenye benchi nina watu wa uhakika. Mwalimu alivyokipanga kikosi, mimi kuna mambo mengi ambayo yanafanyika nchini, mtu unaweza ukashangaa sana. Mtu unaweza ukajiuliza kwamba huyu mwalimu ni mwalimu wa mpira ama mwalimu wa vitu gani huko alikotoka. Kwa sababu Amunike ametuletea aibu kwenye nchi yetu. Sisi ambao tunapenda mpira tunaumia, mioyo inauma.
Huwezi kuona mchezaji ambaye ana perform vizuri kwenye klabu anaachwa. Alafu nyinyi Watanzania wote mnajua, mnaona kabisa huyu ni mchezaji anatakiwa kucheza, mwalimu anamwacha. Timu mwalimu anafanya defensive game. Jamani, hatuwezi kucheza mpira wa hivi. Hatuwezi kufanya hivi, mpira huko hivi. Kwa mimi nilichokiona sana sana ni udhaifu mkubwa wa huyu kocha. Na sasa hivi nilikuwa nataka tu nitoe ushauri wangu. Ushauri wangu mimi kama mwanamichezo ni bora serikali iingilie kati. Iache kusaidia timu kuhudumia Amunike na hao wachezaji ambao yeye amewaamini na kuacha wachezaji ambao kila Mtanzania angeweza kuwa na matumaini yao. Labda hizi hela zichukuliwe hata zipelekwe TBC wakawa wanarusha bunge live tuone mambo ya nchi yetu, kuliko kudhamini timu. Huu ni ufisadi huu. Unadhamini kitu ambacho hakileti matokeo. Timu ya taifa ya Tanzania haileti matokeo kwa taifa hili, na wanatumia hela nyingi. Wadau wanajitokeza. Watanzania tunapenda sana mpira, maskini ya Mungu, lakini kuja kuongoza huu mpira wanakuja wajanja wajanja, na hata sijui labda rais wa TFF Wallace Karia atatueleza walitumia vigezo gani. Huyo Amunike hamna kitu. Kwa mimi niwaambie tu wana michezo kwamba ufike wakati, kwa sababu sisi ndio wadau na sisi ndio wenye nchi yetu, tuseme tu kwa sauti moja kwamba tuiondoe timu yetu kwenye mashindano yote, tuandae vijana. Hizi pesa wanazopewa wao waandaliwe vijana. Wakati wao utakapofika, kama walivyofanya Senegal, walikaa kambini zaidi ya miaka 10, wanaandaa timu yao. Walipokuja kucheza, walipokuja kuingia kwenye kombe la dunia, unaona kila waliyemkuta walipiga, walikuta Ufaransa walipiga, na waliuza zaidi ya wachezaji 10 Ulaya. Ndio wakina Diouf, wakina Diop, wakina Diarra wale, wakina Kamara, wote walitoka huko. Kwa hiyo kuendelea kuidhamini timu ya taifa ya Tanzania, serikali yetu kuendelea kuidhamini timu bila kuifanyia upembuzi yakinifu na kuona watu wanaoongoza mpira, mimi naona ni ufisadi unaofanyika. Huu ni ufisadi. Kwa sababu sisi tumekaa wa Tanzania, tumetoa macho, tunaiombea timu yetu ya taifa, unaenda kuombea kitu ambacho hakimachui. Kwa sababu ukiona tu kile kikosi unaona kabisa hapa maombi yangu yamefanya kazi bure. Mpira hauna miujiza. Mpira ni maandalizi. Kwa hiyo Amunike huyo Amunike Mnigeria, mimi nashauri angefukuzwa mara moja. Hana sifa za kufundisha timu ya taifa ya Tanzania. Hana uwezo kucheza mpira, sio kujua kuutafsiri. Hana uwezo Amunike wa kuwa mwalimu wa hii timu. Na nilitamani mtu kama Amunike nimkute hivi machoni, nimwambie we baba, huna uwezo, tuachie timu yetu. Tutafute mtu sahihi. Huwezi kumweka Kevin Yondani nje ukamweka Mwantika. Huwezi kumwacha Jonas Mkude, mtu ambaye tunajua kwa nchi yetu sasa ndiye kiungo mzalendo mwenye uwezo kuliko wote. Huwezi kuacha wakina Ambokile, ndo striker mwenye magoli mengi Tanzania kuliko yoyote. Kuliko yoyote yuko Mbeya City. Wewe umemwacha yuko kwao huko, sijui analima, sijui anafanya nini. Wewe unaita watu wa hovyo ambao hawawezi kutuletea matokeo, sijui una jirasi, sijui una nini. Kwa hiyo hata kosi yake akijabadilika ukiona ni kile cha Uganda, isipokuwa aliyekosekana jana ni mgonjwa ambaye ni Frank Dumayo peke yake. Kwa hiyo hao wengine aliowaita ambao waliwafukuzaga mwanzoni, nafikiri ameamua kuwakomesha. Sasa kakoma yeye, kwa sababu tumefungwa 3 nunge, wale wanakuja hapa akipanga kikosi kiki tutakula 3 nyingine. Baada ya hapo si wa Tanzania hatutavumilia. Tutafanya hata maandamano, Amunike aondoke, atuachie timu yetu. Asanteni sana.